Ndugu zangu nyote, Mungu ndiye mwenye kuwezesha shughuli tulizo nazo, na hivi leo ambapo tunaadhimisha umama wa mama yetu Bikira Maria, tumshukuru Mungu ambaye ndiye aliyetupa nguvu na muono na ukarimu wa muda ambao tunao katika maisha. Hivyo basi, mimi nawapongeza, ninasema mwafwai kwamba endeleeni kushikamana na wachungaji wenu na walezi wetu, viongozi halmashauri na vyama vingine vyote, lakini pia onyesheni upendo wa pekee kwa makatekista ambao kwa hakika ndio watendaji wakuu huko kwenye vigango tulipo, kwenye familia zetu na jumuiya zetu. Mimi niwashukuru pia kwa risala nimesikia, niwashukuru kwa zawadi ambazo mmenifungashia. Ninasema Mungu abariki familia zetu na jumuiya zetu, vigango vyetu, parokia yetu na mazingira yote ambayo yanatuwezesha kufanya kile ambacho kwa mfano wa shughuli ya leo tumeweza kufanya. Asanteni sana nyote waamini wetu, lakini pia mabinti zangu pale naona mmejitokeza kwa wingi kuja kusherehekea sikukuu ya mama pamoja, nadhani hata na hazikutajwa, lakini nadhani hilo pia katika mioyo yenu lilikuwepo, sio? Kwa hivyo iko kazi mbele yenu, iko kazi mbele yetu ili kufanikisha kufikia hatima, mwisho na mwanzo wa kile ambacho najua kimo mioyoni mwetu. Sasa kwa vile nyinyi hamkukitaja, wala na mimi sioni sababu, lakini ni siri inayojulikana. Nawatakia utendaji, ukarimu, umoja, upendo na wepesi wa kulijenga kanisa la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asanteni.